Angalia Wanaharakati TV, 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 TV.
Msikilize Shafii the Don na mbinu za kuzungumza na waliotangulia mbele za haki. Mwandaji ni Dennis MPAGAZE. Mimi naitwa Ananias Edgar. Kilichoumbwa na Mungu hakifi, kinaacha mwili, alisema Prince Katega wa pili. Lakini pia Profesa Francis Kasoma wa Zambia anasema msingi mkuu wa Kiafrika ni kuonyesha heshima kwa watu waliopo na waliotangulia mbele za haki, kwa sababu wote wana nguvu katika maisha yako. Tafuta kitabu cha Francis Nyamjoho usome hizo falsafa za Kasoma. Kinaitwa Africa's Media, Democracy and the Politics of Belonging. Lakini pia Bob Marley amewahi kuwakosoa watumishi wa Mungu kwamba wanaichambua Biblia kimakosa pale wanaposema ukifa unakwenda mbinguni. Yeye anasema mtu hubaki hapa hapa duniani, haendi popote. Rastas never die. Sasa tuendelee na Shafii wa Mwanza katika kuzijua mbinu hizo za kuwasiliana na walioacha mwili kwa kutumia kioo. Dunia ina mengi. Kazi yako ni kusikiliza na kuchukua yanayokufaa kwa sababu umepewa akili. Lawama waachie wanaotegemea za kuambiwa tu. Shafii anakuambia, pamoja na kwamba tuna haki ya kuongea na jamaa hao, lazima kuna taratibu zake. Usipozifuata utatoka kapa. Utaratibu wa kwanza kabisa, usile kitu chenye roho kama mbuzi, kuku, bata, ng'ombe, siku moja kabla kufanya kazi hii, na unatakiwa kujitenga na dhambi zote zimchukiazo Mwenyezi Mungu. Hapa Marastafarian wanamuelewa Shafii vizuri. Kumbuka unazungumza na watakatifu na sio mashetani kama ulivyofundishwa huko kwenu. Maana kwenu mliambiwa mtu akifa na kuzikwa hutakiwi hata kwenda kumsalimia alikolala. Watakuita mchawi. Babu yako alitangulia mbele za haki unamuita mzimu hatari, na wakati unatumia jina lake. Shafii the Don anakuambia, hapo umepwaya katika kufikiri. Sharti lingine kabla kuongea na walioacha mwili, Shafii anasema, usiwe na msongo wa mawazo. Badala yake jitahidi kuwa mwenye furaha na imani ya kwamba unachokiita lazima kitakuja. Kinapokuja usiwe na chembe ya uoga hata kidogo. Hao ni ndugu zako. Chagua sehemu yenye ukimya, heshima na utulivu kama ishara ya heshima kwa ndugu yako unayemuita. Piga nguo nyeupe na zisizobana, na pia usivae saa, bangili, vipuri, pete na urembo wowote ule. Kuna kanisa moja hapa Tanzania, huruhusiwi kujipamba. Mwiko kuvaa heleni, cheni, pete, bangili wala kusuka nywele. Nadhani hawa wanajua siri. Sema wahenga walisema, asiyejua neno haambiwi neno. Lengo ni kutafuta ukweli mwenyewe ili ukaumalize kivyako. Baada ya kukamilisha hayo, Shafii anasema, sasa chukua kioo kikubwa walau saizi ya karatasi ya A4, kisha chora duara kwenye kioo hicho kwa kutumia mshumaa mweupe. Hapa unaweza kujiuliza na choraje sasa. Shafii anasema ni rahisi tu, choma mshumaa wako, ndeni yale maji ya mshumaa yanayodondoka ndo utumie kuchora. Hapo umempata Shafii. Ndani ya hilo duara sasa andika jina la jamaa unayetaka kuwasiliana naye, yani marehemu. Weka kioo kwenye kiti kimoja na wewe kaa kwenye kiti kingine. Hakikisha unakuwa na viti viwili. Unapokaa kwenye kiti hicho hakikisha na wewe unajiona katika kioo. Tulia kwa dakika 15, ukivuta hisia za jamaa unayetaka kuongea naye. Fanya hivyo umefumba macho, anasema Shafii the Don. Baada ya dakika zako 15, anza kumuita kwa jina ukiwa umefunga macho. Ewe mwana Malundi, na kuita tafadhali, njoo usikilize kilio changu. Mwana Malundi nimetoa kama mfano tu, usije kumuita bibi yako kwa kutamka mwana Malundi. Utachekesha sana. Ninakuita roho kutoka upande mwingine, yani popote ulipo. Napenda kuzungumza na wewe, napenda msaada wako kwa idhini ya muumba wako. Njoo sasa hivi. Tamka mara 30. Njoo kwenye kioo hiki. Tamka mara 30. Mweleze sababu ya kumuita. Unataka akusaidie kufikisha maombi yako kwa Mungu. Eleza mahitaji yako yote.
Na hapo utaanza kusikia ujao wa mwili, yaani kupata hisia ya kiumbe kukujia. Na utamuona katika kioo, kisha utaanza kumuuliza maswali naye atakujibu. Baada ya kumaliza mazungumzo yenu, utamuaga ukisema, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako, na nikutakie safari njema uko uendako. Ufike salama, na nitakapokuhitaji uje haraka sana na kuomba usikae mbali na mimi. Shafii anasema, ukizoea kuongea na waliotangulia mbele ya haki, itakusaidia kujua mambo mengi bila hata kutumia kioo, maana huyo mpendwa wako anaweza kutokea wakati wowote ukimuhitaji. Unachotakiwa kufanya ni kufumba macho tu na kumtaja mara saba, tayari anakuja. Shafii anasema kumuita mzimu haswa inapendeza sana kama unayemuita ni mtu mzee, yani bibi au babu, na pia unatakiwa uwe na uhusiano naye, yani awe mtu wa ukoo wako. Shafii anasema njia hii ya kioo ilianza kutumika kwa Wagiriki walipokuwa wakiomba maono ya ndugu na jamaa zao ili kuonyeshwa mambo yatarajiwayo. Kumbe hakuna jipya chini ya jua. Kwa maswali zaidi mpigie Shafii mwenyewe kwa namba hii. Anza na alama ya kujumlisha 255 69 200 75 75. Narudia tena. Anza na alama ya kujumlisha 255 69 200 75 75. Sisi kazi yetu ni kukusogezea yaliyojificha. Kazi kwako mwenyewe kuamua. Mwandaji ni Dennis MPAGAZE. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Angalia Wanaharakati TV, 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 TV.